Mtazamaji wa Utaipenda TV, ni mimi hapa Crazy Rich Amloma Basoka. So na leo niko na kijana wangu hapa, tunapiga naye mastori kuhusiana na hali ya maisha ikoje, inaendeleaje. Oh bro, vipi?
Safi mzima.
Mzima hivi? Kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina najulikana kama Simon Damas Tiger Mtumbadi Anjufumukule Grand Chef de Bayaka de Barbe Barbe.
Mbona jina ni ndefu sana?
Yeah,
Hilo ndio jina ulipewa na wazazi wako au vipi? Ni jina tu ya mtaani?
inaweza kusema kwamba ni jina tu ambalo labda ni wazazi wameweza kunipea. Yeah, ni hivyo tu.
Hivi Grand Chef de Bayaka inamaanisha nini kwa kilugha chetu yani?
Yeah, ni Grand Chef yani ni kiongozi tu mkuu wa nani fulani wa, yani naweza nikasema alikuwa mkuu ambaye alikuwa anasimamia miungu fulani.
Ndio.
Yeah, so ndo alikuwa anaitwa kwa hiyo jina, yani kiongozi mkuu wa miungu fulani. Naweza nikasema hivyo.
Hivi unafanya kazi gani au unajihusisha na kazi gani hapa Marekani tofauti na kazi ya mkampani nyingine?
Naweza nikasema no, sidhani kama nina kazi nyingine ambayo najihusisha nayo. Sidhani, tofauti tu na kazi ya company na kidogo na shule, sio sana kivile. Basi ni hivyo tu.
Umeshaoa?
Bado.
Unasubiri nini?
Naweza nikasema kwamba bado tu yani sijafikia huko.
Hivi ningependa tuzungumzie kwanza habari za kule camp, nadhani unazifuatilia sana.
Yeah.
Hivi kuna siku hizi tu tunaonaona posti fulani za kilugha chetu kile inaitwa ya mbese bro, sijui kama umeelewa. Zina trendi sana, wadada wanapostiwa sana. Hivi unaweza ukawashauri nini wale vijana huwa ambao wanakuwa wanaomba wanawake video za utupu?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sio vizuri mwanaume kama mwanaume kuweza kumwomba mwanamke video za utupu, kwa sababu kitu ambacho hupendi kufanyiwa usiende kumfanyia mtu mwingine. You know, kitu ambacho hupendi dada yako afanyiwe usitaki kumfanyia dada wa mtu mwingine. Imagine akiwa dada yako anaomba picha za utupu alafu anapost hizo picha. Je, wewe kama unaweza ukajisikia sawa? Nikasema jibu ni hapana.
So hivi kwa si wanawake nao wanaona hivi kama gisi wenzao wanavyopostiwa wanaona. Alafu wewe una bibi wako anakuomba tena na wewe unamtumia na unaona na unajua kama inapostiwa. So mtu ambaye uko naye kwenye future tu, imagine yeye yuko Marekani huko Afrika. Na unajua watu wanapostiwa lakini anakuomba tena wewe unamtumia na unapostiwa tena na rafiki yako naye siku nyingine tena analombea naye anatuma na anajua wanapostianaga.
Au unajua, okay, mi najua kwamba wengine hawafanyi kwa sababu ya kusema kwamba anahisi itakuwa hivyo. Unaona? Anaweza kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko huko, na unajua wanawake wa Kiafrika ama wanawake ambao wako Afrika wanakuwaga wako serious sana na mahusiano. So pengine huwa wanatoa zile picha kwa upendo tu, na pengine labda kwa kulazimishwa au sijui niko mbali, naona hivi na hivi. Anafanya vile tu kwa kutoa ili amridhishe, akifikiri labda ni upendo ambao ule mtu anamuonesha. Unaona?
Yeah.
Lakini asijue kama ule mtu anafanya kwa nia nyingine tofauti. Naweza nikasema tu hivi.
Basi unaweza ukawashauri nini wadada?
Naweza nikawashauri tu wadada kwamba unajua mwanaume ambaye anakupenda kweli hawezi kuomba picha za utupu. Mwanaume ambaye anakuheshimu hawezi kukuomba picha za utupu.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mwanaume huwaga ni muoga sana kumwambia mwanamke nionyeshe kitu chako kwenye mwili wako. Ni muoga sana. Kwa mwanamke ambaye anampenda, anakuwaga muoga kumwambia hata tufanye kitu fulani. Mwanaume ambaye anajua anamheshimu mwanamke wake, anampenda mwanamke wake na ana malengo naye hawezi kumwambia hivyo.
Ushaomba picha ngapi wewe tangu uanze?
Na sidhani kama nishawahi kuomba na sidhani kama nitawahi kuomba.
Guys, kama unavyosikia nadhani na majibu yake umeyapata. Hivi kuna utofauti gani kati ya wanawake wa Afrika, wa kule Afrika na hapa Marekani? Because wanasema bora wale wanawake ambao wako Afrika wao wana maadili mazuri kushinda hao hapa Marekani. Utofauti wao uko wapi?
Utofauti uko pale mazingira na asili. Yaani wale wanawake wa Afrika wanaheshimu sana mashauri ya kule ambako, yani maadili ya Kiafrika, wanaheshimu maadili ya Kiafrika Na wale ambao wako hapa Marekani wanashikilia maadili ya hapa Marekani, wanaiga maadili ya hapa Marekani. Naweza nikasema hivyo.
Oh, vizuri sana. Twende kwa mambo ya kanisa. So, wewe ni mzuriaji wa kanisa, unahudhuria vizuri kabisa vipindi vya kanisani.
Yeah.
So tunaenda kwa upande wa maprofet. Kuna prophet Anna amevuma sana siku hizi mitandao tre nini hivi. Roho wa Mungu huwa anatuma mtu aanze kujirekodi vitu au kuhubiri kwa njia ya mtandao au inakuwaga vipi?
Mimi sidhani kama Roho anaweza kumuongoza mtu ahubiri kwa njia ya mtandao, sidhani. Lakini Roho anaweza kukutangaza kwa njia ya mtandao. Unaweza ukawa unahubiri ukiwa kanisani, lakini zile klipu zikachukuliwa zikaenda kuzagaa mtandaoni kwa ajili ya watu wengine. Lakini sio Roho akuongoze wewe ukiwa mtandaoni. Sidhani kama hicho kitu kinaweza kutokea.
Kwa hiyo roho hawezi akaongoza mtu ukachukua simu yako tu ukaweka hapo na ingia live na roho akapanda.
Sidhani. Na sidhani kama inaweza ikatokea hata mara moja.
Kwa hiyo wale ambao wanafanyaga hivi inakuwaga ni kutafuta followers au ni vile tu wako kwenye biashara?
TikTok inalipa, unajua hivyo.
Kumbe TikTok inalipa.
Yeah. TikTok inalipa. Kila mtu anatafuta mbinu ambayo itampatia pesa kwa TikTok. Kila mtu anatafuta mbinu ambayo labda nikifanya hiki nitawahi kupokelewa sana TikTok, nitawahi kupata followers, nitawahi kupata like, vitu kama hivyo.
So hapa kuna Queen Jane na Recho. Wewe unapitana nani?
Sipiti na mtu hata mmoja.
Kwa nini?
No, siwezi kupita na hata mmoja.
Kwa nini usipite na mmoja wakati wao ni wapiskali?
Yani mapiskali kwenu, lakini kwangu mimi sioni kama ni mapiskali, na waheshimu tu kama sister basi.
Hivi wakikuletea Jane uko tayari kumtolea 20, sijui 70K?
Hata $5 siwezi kutoa.
Toa basi vigezo ambavyo huwezi ukatoa hiyo $5 kwake. Like
Kwa sababu mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye anajielewa, hawezi kujiweka yeye ndo mwanamke mkubwa ama yeye ndo ana uwezo sana mtandaoni. Wala hawezi kuonekana mtandaoni akiongea ongea ovyo ovyo.
Jane ana tofauti gani na wanawake wengine?
Ni mjuaji sana. Kitu cha kwanza, kuna wanawake wengine sio wajuaji, lakini yeye ni mjuaji sana, mwongeaji sana, hivyo tu.
Neno moja kwa Recho.
Sidhani kama naweza kuwa na neno kwa Recho yao.
Hivi ile lifestyle alaishi Recho, rahisi alaishi yuko vizuri au ni vibaya?
Kuishi kwa Recho vizuri ama vibaya ni yeye mwenyewe ndo anajua. Yeye mwenyewe ndo anajua kwa sababu ni lifestyle ambayo amechagua yeye mwenyewe.
Una date?
Hapana. Hapana.
Au date?
Yeah.
Kwa hiyo uko single kijana.
Yeah, niko single, yeah.
Miaka mingapi au wiki ngapi kutoka uwe single?
Miezi 6 I think.
Miezi 6 uko single. Kwa nini?
Sijajitwika zaidi kwenye mahusiano, yani sijapangikia.
Au ni tukio gani uliwahi kupigwa zaidi ambacho huwezi ukakisahau kipindi una date?
Mimi sidhani kama kuna tukio ambalo naweza nikakaa kwenye akili yangu ili tukio sitawahi kulisahau, hapana. Ila kwenye mahusiano siwezi nikasema kwamba nilipigwa tukio la ajabu kivile, nao. Hapana.
Mahusiano yako ya mwisho kudumu ilikuwa nini?
Ndo.
Ilichukua muda gani?
Naweza nikasema ni miezi 6 ambayo ilipita huko nyuma.
Yaani ilidumu kwa miezi 6. Na ukutoboa.
Sikutaka tu kuendelea yani.
Kwa nini? Alikuacha yeye au umemwacha wewe?
No, mimi na yeye tulikuwa tuelewani, sauti yangu na kwake ilikuwa tofauti.
Yeye alikuwa anaongea zaidi kukushinda wewe mwanaume.
Sio hivyo, yani nikisema hiki yani anasema vya kwake. So mimi napendaga niongee cha kwangu, mtu mwingine asipinge.
Lakini si mngevumiliana? Au ulikuwa ndio unaenda kumchezea na uache mtoto wa watu?
No, sijawahi kumchezea mwanamke, sijawahi kumchezea.
Basi tutegemee lini kuingia kwenye mahusiano tena?
Tufunge kwanza sana. Yeah, tufunge sana. Tumuombe Mungu atuongoze tupate mke mwema.
2025 mjipangaje?
2025 kila mtu anasema ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kutoboa, ni mwaka wangu, ni mwaka wa nini. Ila mimi 2025 bana ni mwaka ambao una meno sana.
Ni mwaka ambao na mimi naweza nikasema nimeanza kuuchoka kabla hata hatujafika katikati ya mwaka. Yeah, nimeanza ku give up na sijafika katikati hata ya mwaka.
Shida nini hadi uanze ku give up mapema mapema hivi?
Mambo yaendi. Yeah. Stoboi. Yeah.
Kuna vitu unafanya unafeli sana.
Yeah, mambo yaendi, yani nikasema mambo yaendi, yani nikikanyaga hichi bado hakijakaa sawa. Sijui kama tutatoboa huko mbele, sijui. Yeah.
Shauria wale vijana ambao wanapenda kushikashika picha kwenye masno nini. Maana hiyo nayo ni changamoto mtandaoni sasa hivi.
Yeah.
Maana kuna comment huwa naziona, kijana unashikwa picha kwenye snow, huo ni umama.
Ukisema kwamba kijana kushika picha kwenye snow labda ni umama. Unajua kila mtu anatafuta kitu ambacho kitaenda, kitaongeleka.
Yeah.
Ila kushika picha kwa snow ni kitu ambacho ni cha kawaida tu sana. Kama gisi unaweza ukashika kipindi ambacho unaona mazingira mazuri. Unajua snow ni kipindi ambacho kinakuja ghafla afu kinaondoka.
Yeah.
No. Kwa watu wakisha miss snow ndio vile uwaga wanapendelea kushika picha kule, hivyo vitu wa kumbukumbu, yani naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo unashikaga picha kwenye snow.
Yeah, why not?
Kwa hiyo na uko kiongozi wa mama. Because wanaochezeaga snow sana ni watoto na wanawake.
Snow, unajua
Imagine tu mwanaume mwenye umri wako. Kwanza una umri wa miaka mingapi kwanza?
mimi sijui kama
Haujui miaka yako. Kijana huyu ni kijana wa ovyo.
No, hapana, unajua umama una njia nyingi.
Kwa hiyo tu
Unaona? Kama mimi nina umama kwenye snow, pengine labda mtu mwingine ana umama kwenye njia zake. Sijui kama unaeleweka hapo.
yeah, so anyway, nimekuelewa. Hivi kwa muziki wa hapa Marekani na wa Afrika, unaona utofauti wetu uko wapi? Kwa nini msanii wa Afrika akija Marekani huwa anakuja kuzima ghafla tu?
Mziki wa Afrika wanafanya bila nani? Yaani hawana kazi za kufanya. You know? Hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo wakija huku Marekani wanakuwa na kazi za kufanya. Kwa hiyo inabidi ule mziki uachwe sasa hivyo, hakuna kazi, wanakuwa sana muda wa kufanya kazi sasa. Unaona? Kwa hiyo kule wanafanya tu mziki kwa sababu hivyo. Yaani naweza nikasema mziki kule ndio kazi. Lakini wakifika hapo wanapata kazi za kufanya, mziki tena sio kazi.
Umesikiliza EP ya Bi Justin?
Yeah.
Nyimbo ngapi mle ambazo umesikia umeona hizi amezipiga kabisa?
Hakuna hata moja.
Hamna hata moja ambayo wewe umependa kabisa.
Hata moja.
Da, kwenye EP nzima.
Hata moja.
Kwa hiyo unamshauri nini Bi Justin, aache mziki au aendelee?
Afanye kazi tu.
Kazi gani, ya kampani au ya mziki?
Ile kazi ambayo anajua inamuingizia kipato, lakini sio kuharibu pesa zake kwenye muziki.
Wewe utajuaje kama mziki ushaanza kumlipa?
Tusidanganyane. Marekani nzima hakuna mtu, hakuna msanii wa ambaye alitoka Afrika anaweza kufanya muziki na ukamlipa. Hakuna. Mtaje mmoja ambaye unamjua. Huo mtaje mmoja ambao unamjua ni msanii ambaye alitoka Afrika yuko hapa anafanya vizuri.
Oh, mi siwezi nikamtaja umoja ambayo namjua because mi sina akaunti zao, sijui anaingiza shilingi ngapi kupitia mziki wao.
Hakuna kitu, hakuna. Yaani wanatumika kazi kwenye company, wakiingia wanaenda kufanya muziki basi tu hivyo.
Mshauri neno moja Gaspar, because yupo kimya sana na kuja ghafla anaondoka.
Msanii hayuko hivyo sasa. Msanii hayuko muda wa kuja afu tena naondoka. Kuja kwa msanii ambaye anakujaga na kuondoka. Unaona? Msanii huwa anaishi milele. Anaimba vizuri. Ana sauti nzuri ya kuimba, ana idea za kuimba. Lakini uwaga anapotea mtandaoni. Sasa msanii hayuko hivyo. No. Muziki wa sasa hivi unachukuliwa na challenge. Watu wanafanya challenge TikTok, wanafanya challenge Instagram, wanafanya challenge Facebook. No, ndio kuonekana wewe ni msanii. Watu wanaimba nyimbo zako, lakini yeye Gaspar waga akitoa nyimbo moja, watu wanaisikia, wanaacha na anapotea.
Mshauri Nanare kwa kazi yake ya mziki.
Nanare kunyoa upara sio ndo usanii. Unaona? Kufanya kiki nyingi sio ndo usanii. Tuseme Nanare ana idea ya muziki, lakini kiki ni nyingi sana.
Nanare vituko ni vingi sana. Sijui kama ni sijui sasa mimi sijui kama Nanare ni comedian ama ni msanii wa aina gani.
Unajua mziki bila kiki hauendi.
No, sijui kama ni comedian ama ni msanii wa aina gani. Naweza nikasema hivi. No, kwa sababu Nanare bana nakuta mara yuko kwenye nguo za kike, mara yuko sijui mke wake ameenda kwao, mara sijui yuko na Faima, mara sijui kweli haeleweki.
Hapo kwenye nguo za kike nilifanya kuona, nilionaga clip ya Harmonize anafanya vile vile na Nare na akafanya vile vile.
Si ndio maana nakwambia kunyoa upara sio usanii.
Nikahisi kuna watu wakacomment kwenye ile post na Nare yuko romantic sana kushinda wanaume wengine.
Utakuwa romantic kwenye nguo za kike.
Wewe unaweza ukakunja zile nguo?
Sasa yuko romantic kivipi na wakati tumeona mke wake anamkimbia, anaenda anapanda ndege anaenda kwa. So romantic wako utakuwa kwenye nguo zake za ndani au?
Alizi yake akasaidia kuzikunja.
Sasa unaachaje nguo za mke wako? Mke wako anakukimbia unaanza kukunja nguo zake. I make sense bro.
Kwa hiyo unaweza ukamshauri nini ya Nare?
Nanare naye ni kati ya wale wa Bin Justin. Yeye naye aache mziki aende afanye kazi, atunze familia tu. No.
Kwa hiyo Nare naye kwenye muziki wake wote hamna muziki ambao unawahi ushawahi kukubali, unaona muziki ni mkali sana.
Sijawahi wewe utaje mziki mmoja wa Nanare ambao unaona ni mziki ambao unaweza ukaenda yani Amerika nzima wakasikia.
Kuna muziki wake fulani hivi nimesikia, sijui Kipenda Roho kama ndo huo ambao amemshirikisha na Faima, alikuwa ni Queen Video wake. Nadhani ule muziki ulifanya vizuri sana.
Sidhani. Sidhani, hiyo sidhani kweli ya.
Kuna AOHB.
OHB. Ni mara mingi ya kwanza kusikia OGB.
Subiri nikuangalizie naye. Una ni msanii hapa hapa Marekani. Tunataka umsikie utoe comment kwake.
Okay.
Sema kijana haufuatilii sana mambo ya muziki.
Ya mi waga nasikia sema waga sijaji sana. Kwa wale ambao wanakuja waga nawasikia sana na nasikia vitu vyao sana.
No, bado ningali namtafuta. Kuna Big Sad na Fighter. Kuna watu waliwahi kuniambia kwamba Big Sad asipofanya collaboration na Fighter hawezi kutoa muziki mzuri. Hii ni ukweli ya?
Sasa wewe unaonaje kwanza? Big Sad tangu atoe ile nyimbo na Fight alitoa nyimbo nyingine, uliona ile nyimbo ilienda wapi? Haikuenda sehemu yoyote ile. Watu walisha kusema oh, Big Sad alitoa kuimba Kiangara kwenda kuparamia nyimbo ya kuachika hakufanya chochote. Yaani alikuwa kama mbaya analialia tu kwenye muziki hakufanya chochote. Lakini alipokuja kubahatisha tena alikuwa na Fighter. Sasa utakuwa msanii wa Fighter tu ama au ni lebo?
Kwa hiyo Fighter ndo anambeba mbeba au vipi?
Au inakuwa bendi au
Kwa hiyo unamwambia Fighter ndo anambeba.
ambebi, lakini pengine labda idea zake zinatokana na Fighter. Oh. Kwa Fighter pengine ndo anatoa idea zake za nyimbo anamuweka naye. Sasa mtakuwa mnaimba nyinyi wawili tu milele, si kuna wasanii wengine hapa Marekani?
Yeah.
Yes, wakina Gaspar wapo muimbe tusikie. Sasa atakuwa wasanii wawili tu akitoa hiyo nyimbo ndio inaenda wao wawili tu.
Okay, nimempata huyo OHB.
Hakuna wengine.
Msikie msanii huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri pia, watu wanaangalia nyimbo zake. Subiri nikusikilizishe nyimbo.
Oh my God.
Neno moja kwa msanii wetu AOHB.
Oh my God. OHB. Soya chota, soya bro.
Nadhani wewe nyimbo ushausikia bwana.
Nishasikia nyimbo kama hiyo. Nikiongea sana atasema natukana, unajua. Ndio nikasema Marekani nzima.
Ndio.
Kuna wasanii naweza nikasema ambao wakiimba wakijituma kwenye muziki wanaweza wakasikika sana. Ni wachache. Lakini wengine wote sio Kondela Ole na Georgia, ni wasanii tu wa hizi bangi za hapa hapa kwetu wa Kongomani.
Unaweza ukanitajia top 5 ya wasanii ambao ni wakali, ambao wakiimba kwa wabembe, wakiimba muziki unahisi huyu anaweza akatoboa.
Yeah. Mimi naweza nikasema sitataja huyu ndo namba moja, ila ni kama vile mimi ninaonaga wale ambao wanaweza wakatoboa.
Yeah. Yeah.
Kuna Gaspar, kuna Johnny Boy, Kuna Avery Ave Simba,
Yeah.
kuna Fighter, wengine sema majina tu yanasumbua. Kuna Auto Music, na kuna jamaa mwingine hivi ni rapper hivi kama King Nelly, King Nay ya huyo jamaa kwenye kurap hivi anaweza kaenda kimziki.
King Nay au ndo wasanii wako
Ndio ambao mimi naona hawa ni wasanii ambao wakisimama kimziki na kuweka mziki kama kazi watatoboa.
Oh guys, kama mnavyosikia au ndo wasanii ambao wametaja na umesikia interview nzima ilivyokwenda. So na kama una wakwako wewe unaweza ukatukomentia kwenye comment au tukaja tukaizungumzia kwenye siku nyingine. Na leo tuko na brother yangu hapa anajiita nani, Grand Chef de Baya, Kaptani Jufu Mkulu Simon Dama.
Simon Thomas.
So na mimi nauliza wako hapa ni Crazy Rich au Mlomi wa Basoka. Tuko pamoja sana. Pia usikose kusubscribe channel yetu ya Utaipenda TV ili huwe wa kwanza kupata update zetu. Ciao, big up sana. Nyuma ya kamera yuko Maluxi AZ.